Piga picha na wakuu wa mikoa hawa wote wote wote. Haya, Samia oye! Rais wetu oye! Elimu oye! Senso oye! Haya, asanteni sana, msome kwa bidii. Taifa linawategemea, ndio maana mnaletewa madarasa, mtaletewa walimu, shule itasajiliwa, mtapata vitabu, mtapata madawati, vyoo vya walimu vitajengwa na nyumba za walimu zitajengwa ili muweze kufundishwa vizuri, baadaye muweze kufikia ndoto zenu. Kwa wale watoto wa kike, msikubali kuolewa kabla ya wakati. Msome mpaka mfike chuo kikuu. Ukiona mzazi analazimisha akachukua ng'ombe huko anataka uolewe, kimbilia kwenye ofisi yetu ya kitongoji au ya kijiji, nenda katoe taarifa. Hakuna kuolewa mpaka wamalize chuo kikuu. Na wazazi wako hapa mnanisikia. Kwa hiyo kama wewe ushachukua ng'ombe huko umekula, rudisha ng'ombe wa watu. Haolewi mtu hapa, si ndio? Ndio. Kama hamuolewi nyosheni mikono hivi, semeni haolewi mtu mpaka chuo kikuu. Haolewi mtu mpaka chuo kikuu. Ujumbe huo wazazi wamesikia. Watoto wa kiume, watoto wa kiume mpo? Na nyie wakati mwingine unaambiwa usiende shule, nitakupa ng'ombe ndio urithi wako, uanze kuchunga ng'ombe wako, au unaambiwa uende mahali ukafanye kazi ili umsaidie mzazi kulisha familia, au uende ukalime, au uhamie mashambani kipindi cha masomo. Tunataka na watoto wa kiume na nyie msome mpaka mmalize chuo kikuu, sawa? Kwa hiyo wote wa kike na wa kiume mwende pamoja mpaka mmalize chuo kikuu, ndio mtaweza kufikia hizi nafasi mnazotamani. Tunataka madaktari watoke kwenu, marubani watoke hapo, wakuu wa mikoa, mawaziri, wabunge, madiwani, walimu, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Tunataka kada zote zipatikane kutoka kwenu, sawa? Haya, nyosheni wote, wa kike na wa kiume. Aachi mtu shule mpaka amalize chuo kikuu. Aachi mtu shule mpaka amalize chuo kikuu. Jipigieni makofi mengi sana. Tumeridhishwa na maendeleo kwa sababu mradi unaenda vizuri na uko kwenye hatua nzuri, hatua ya umaliziaji ambayo tunaamini kabisa kwa tarehe tuliyojiwekea tarehe 9 Disemba mradi huu utakuwa umekamilika, kama vile ambavyo tunatarajia miradi yetu yote vyumba 425 kwa mkoa mzima viwe vimekamilika. Ujumbe kwa halmashauri nyingine ni kwamba tunahitaji tarehe 9 tukabidhiwe madarasa yote 425 yakiwa na aidha kiti na meza ndani au madawati kama ilivyoelekezwa. Kwa hiyo hapa tumeridhika, niwapongeze sana, kazi hii ni nzuri, natia moyo. Lakini sasa msibweteke kwamba kwa sababu tumesema kazi nzuri basi mrudi nyumbani kupumzika. Ni kusimamia zaidi kuhakikisha inakamilika kabla ya wakati niliousema.